Juma Abdul Mnyamani weka mpira moja mrefu kwenda gongo wa kichwa na Hamisi Joselin Tambwe. Cheza sasa vijana wa Mbeya City sasa wanaanza kuonyesha kwamba wana uwezo wa kumiliki mpira. Ramadhan Selemani Chombo, Haruna Ramadhani Shamte, John Daudi Kabanda. Cheza tena kwa wanapoteza sasa. Anawekea Taban Skara Kamusoko. Pembeni kwake Haji Mwinyi Mngwali. Haji Mwinyi piga jalo moja kule, gongwa kichwa naondolewa kwake Joseph Petro Maundi. Joseph Petro Maundi pigwa dauga, lakini wapi? Temi Felix Mnyama sasa. Temi Felix Mnyama anaangalia weke hapa, anamwekea tena Maundi. Maundi katikati ya mduara kule kwake Rafael Daudi Alfa, Haruna Shaban Moshi, Ramadhan Suleiman Chombo, bado kwa mtapigwa mwamvuli wa maana. Mwamuzi anasema twende. Haya. Anakimbia Simon Epigodi Msuva. Simon Epigodi Msuva analazimisha ndani kule. Tambwe!
Ni kosa kubwa ambalo wamelifanya Mbeya City, walionekana kuwadharau Yanga kwa muda fulani baada ya kuwalinda kwa muda mrefu, wakaanza kuenjoy ile possession, wamecheza vizuri kwa muda mrefu, wameenda kuattack, mambo ambayo hayakuwa na faida. Kitu alichofanya Joseph Maundi kumpiga mtu kanzu, akaona kama yeye amechezewa foul kwenye eneo lile, ndio imekuja kuleta hili tatizo, kwa sababu wote walikuwa wamehama, wameenda kule wakiamini bado wana nafasi. Angalia aina ya goli ambayo pasi alipewa na Simon Msuva kwenye eneo la hatari, ametuliza, ameiweka vizuri, ameweka na amepiga shot, lakini kuna hali fulani inaonekana kama mpira aliutengeneza vizuri na mkono. Kwa hiyo mwamuzi inawezekana hakuona vizuri, lakini ni goli leo bado linaendelea kuwapa faida Yanga mpaka sasa wanaonekana kuongoza katika huu mchezo.
Hamisi Joselin Tambwe anamfikia Elias Maguri kwa ufungaji goli la 9 katika ligi kuu Tanzania bara. Huyo ndio Hamisi Joselin Tambwe.
Wanamuita Tambwe Magoli. Kwa hiyo hili nazidi kuzindisha ile jina kwamba Tambwe Magoli, na kweli ni Tambwe Magoli, lakini kulikuwa na sign fulani unaweza kusema kwamba alishika, lakini imeshindikana. Ndio hivyo, mwamuzi ameamuru ni goli na yeye ndio mwamuzi wa mwisho kwenye pitch. Kwa hiyo Mbeya City wanatakiwa wa fight, waangalie sehemu ambayo wanaweza wakarudisha ile goli.
Mambo ndio hivyo, anayejua anajua, Waswahili wanasema, na wamoja ni wamoja, mara zote hawezi akavaa mbili. Dar es Salaam Young African 1, Mbeya City 0 mpaka sasa, dakika 38 za mchezo, dakika 7 kabla timu hizi hazijakwenda kupumzika.
Goli la Yanga lilikuwa linatengenezwa ndo kule kule ulikokuwa wanapush muda wote kutaka kupita eneo la kulia la Mbeya City ambapo wanacheza Hassan Mwasapili. Wamekuwa wakionekana kutumia kushoto. Wameonekana kutumia sana ili eneo kwa muda mrefu. Juma Abduli amekuwa akipanda kupressurize pamoja na Simon Msuva ambaye ndio aliyepiga assist ya hili goli.
Madhambi yamefanyika pia, utapigwa tena kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Wanakoma kumwanya ambao wapo nyuma kwa goli 1-0. Mashabiki wa Kuala Lumpur Malaysia wenyewe wanatabasamu tu.
Leo ni Boxing Day, wanawezekana wakawa wamepata ile zawadi ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Labda dakika 90 zikishaisha wakiwa bado wanaongoza, wanaweza wakawa wamepata zawadi ya Christmas kutoka kwenye timu yao, na inawezekana.